Karibu tuambie kile ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes, natokea Mji Mpya. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwenye yale maombi ya kufutwa machozi. Tulipochukua zile leso, kulikuwa na kakaangu ambaye alikuwa ni mlevi, alipataga ajali, akamgonga mama watu, akavunjika mguu hapa na mara mbili.
Ndio.
Sasa ile kitu ilikuwa imeleta kama gumzo kwenye familia, maana gharama zilikuwa zinaenda nyingi sana. Yule mama akaenda akashtaki, mdogo wangu akafungwa, akapatiwa mzamana wa nje, akawa yuko nje, lakini bado yuko kwenye hukumu. Baada ya kuchukua ile leso nikaandika pale jina lake na ile kesi, maana alikuwa amepewa pikipiki na baba kwa ajili ya biashara, ndio aliyopata nayo ajali ikawa imepelekwa kituoni. Nashukuru Mungu, baada ya yale maombi yalivyoisha, nilikuwa nataka kutoa ushuhuda lakini na hofu. Jana baba akanipigia simu akaniambia, maana nilimuelezea, akaniambia ile kesi ya kaka yako imeisha kirahisi sana. Wanasema kwamba dada yake ameenda kwa mganga wa kienyeji yule alioenda yule mdogo wangu mliokujaga kumleta kipindi kile. Akamwambia baba, dada yake atakuwa ameenda kwa mganga wa kienyeji, ameenda kufuta ile kesi, maana wale watu ilikuwa ni gharama nyingi sana mtumishi, na ndani mpaka tulishakata tamaa. Nashukuru yule mama jana nimepigiwa simu, ameweza kunyanyuka, anakanyaga chini, na ile kesi imefutwa na amepewa pikipiki yake. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ile kesi imeisha mtumishi, na amepewa pikipiki yake, amerudi kazini.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Lililo gumu kwako leo linaondolewa katika jina la Yesu.